Hello Swaibas, karibu kwenye channel yangu Ulimwengu wa Wanawake Elegant, yani Smart Ladies. Kama itakuwa ni mara yako ya kwanza katika channel yangu, then karibu sana. Na kwa wale Swaibas zangu, asanteni na karibuni tena. Si mnajua bila nyinyi hakuna Swaibas. So siku ya leo kuna mambo 10 yenye ningependa kushare na nyinyi ili tuweze kujifundisha sote kwa pamoja jinsi tutakavyobadilika kisaikolojia yetu, yani mental glow up. Kama tunavyojua tumebakisha mwezi mmoja ili tuingie mwaka mwingine, mwaka 2025. Kama tunavyojua safari ya kesho upangwa leo. So sisi lazima tujiandae leo, mental glow up yetu lazima ikuwe sawa, mental health yetu lazima ikuwe sawa, lazima tubadilike, tuingie mwaka mwingine na vitu vingine tofauti kabisa. Sisi kama wanawake elegant. So kitu nachoomba kutoka kwako Swaiba, naomba kuwe nami mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kujifundisha sote kwa pamoja. Come with me, baby. Hello Swaibas, karibu tena kwenye chaneli yangu. Kama nilivyowaambia, leo tunaenda kushare na nyinyi mambo 10 yanaweza kukusaidia wewe kubadilika kisaikolojia, yani mental glow up. Hatua ya kwanza, tengeneza mazoea ya asubuhi yenye nguvu na anza kila siku yako na mazoea ya kukupatia nguvu kama vile kutafakari, kufanya mazoezi au kusoma ujumbe wa kukutia moyo. Hii itakusaidia na kukuandaa akili yako kuanza siku ya mafanikio. Hatua ya pili, weka malengo na kuzingatia vipaumbele vyake. Tengeneza orodha ya malengo unayotaka kukamilisha ndani ya mwezi moja. So ukuwe na list, andika vitu venye unataka kukamilisha ndani ya mwezi moja. Ndani ya mwezi moja mimi ni challenge gani zenye vitu zenye nataka kufanya. Kama kuna vitu unataka kuacha ama kuna vitu unataka kuongeza ndani ya maisha yako ili kujiandaa kuingia mwaka mwingine ama ili kujiandaa kisaikolojia vizuri, mental glow up yako ikuwe vizuri. So tengeneza orodha, hiyo ni challenge yenye unajipa ndani ya mwezi mmoja. Kuwa na list ya vitu venye unataka kuadapt ndani ya maisha yako ama unataka kuongeza ndani ya maisha yako ama unataka kuviacha ndani ya maisha yako. Na hakikisha unavunja malengo hayo kwa hatua ndogo unayoweza kufanikisha kila siku. You make sure kila siku kuna lengo moja lenye unaliangusha ama unaliongeza ndani ya ile orodha yenye uliandika ama ndani ya ile list yenye uliandika. So make sure kuna moja unatoa, unajua kabisa hii nimetoa ama hii nimeongeza. Unaona, so ni wewe ndo unajua kwa unataka kuongeza vitu ndani ya maisha yako ama kuna vitu venye unahitaji kutoa ndani ya maisha yako. So practice, unafanya practice ya kila siku ya kuongeza ama ya kutoa. Hatua ya tatu, kata mambo yenye sumu na epuka watu wenye tabia za maudhi wanaweza kukithiri afya yako ya kiakili. Badala yake zungukwa na watu au mazingira ya kukutia moyo ama ya kukuinua zaidi. Like wale watu unaona hawa watu saa wote wanani affect, kuna venye wanaku affect mental yako ama wanakuudhi, wako na tabia zenye unaona kabisa mimi hizi tabia hawa watu nashikana nao, hizi tabia mimi sipendi hizi tabia zao. So epuka hawa watu, kuwa na wale watu wenye wanakumotivate katika maisha ili unazidi kuwa mtu bora zaidi. Watu wenye wanakupush ili uzidi kuwa mtu bora zaidi. Epuka wale watu wenye wanakushusha ama wanakusimanga ama wanakufanya ujifeel weak ama wanakufanya ujifeel kama unataka kukata tamaa ndani ya maisha. Jiunge na watu wenye wanakutia nguvu, wanakufanya unazidi kuwa mtu bora zaidi ama mazingira yenye yanakumotivate. Kama ni movie, angalia zile movie zenye zinakumotivate, zenye zinakujenga kiakili na zinakufunza kitu. Hatua ya nne, jifunze kimwili na kihisia, lala vizuri ama lala kwa wakati ama lala kutosheka. Kama tunavyojua binadamu unapaswa kulala masaa 8. So make sure you sleep 8 hours, kula chakula chenye afya na fanya mazoezi mara kwa mara. Mazoezi mara kwa mara, maana afya ya mwili inahusiana moja kwa moja na afya ya akili. So afya yako ni muhimu sana, zingatia afya yako. Lala kwa wakati, kula vyakula vyenye virutubisho, like eat healthy and lala kutosheka. Make sure you sleep well, you sleep enough. Ulale kutosheka na kunywa maji mengi. Soma na kujifunza kila siku. Soma vitabu vya kujifunza au pendelea sana kusikiliza podcast. Podcast zinazokuhamasisha na kujifunza vitu vipya.
Hiyo hupanua mawazo na inakusaidia kujijenga kisaikolojia yako. Hatua ya sita, fanya mazoea ya kushukuru kila siku na andika mambo matatu unayoshukuru ndani ya maisha yako. Ama andika tu mambo matatu yenye unashukuru ndani ya huu mwaka, tangu mwaka uanze 2024. Andika vitu vitatu venye unashukuru, venye you are proud of them au you are proud of it. Vitu venye uko proud navo. Andika. Either ni vitatu ama ni zaidi, viandike. Hii itakusaidia kuona uzuri wa maisha na kuboresha hali yako ya kihisia. 'Cause vile vitu venye umefanya na uko proud navyo na ukiviandika ndani ya mwaka mmoja, unakuwa na list yako ama unakuwa na wanahitaji diary yako. Unaandika vile vitu venye umefanya ndani ya huu mwaka na umeviona. So ukiviona hivyo like unaona like okay, so na improve. Hii inakufanya unaona uzuri wa maisha na inakufanya unakuwa na feelings nzuri na unazidi kujipenda vizuri na saikolojia yako pia inazidi kuwa imara. Hatua ya saba, zingatia mazungumzo ya ndani kwa ndani, I mean self talk. Jifunze kujizungumzia wewe mwenyewe kwa upendo na motisha. Epuka kujikosoa kupita kiasi. Like be positive for yourself. Jizungumzie mema, jizungumzie mazuri. Mimi ni mzuri, mimi naweza, mimi nitafanikiwa, mimi ni jasiri, mimi nina confidence, mimi ni hivi. Like jizungumzie vitu vizuri, usipende kujikosoa, usipende kujilaumu. Like be positive for yourself, jizungumzie kwa upendo. Hapa ni kama like self love, like unajipenda, wanasema unajitafsiria mambo mazuri. So jitafsirie mambo mazuri, jizungumzie mazuri, manifest wewe mwenyewe mazungumzo mazuri kwako. Ya nane, jifunze kusema hapana na jifunze kujiwekea mipaka kwa vitu visivyokuongezea thamani yako. Jifunze kusema hapana na jifunze kujiwekea mipaka. Kujitunza sio binafsi, bali ni njia ya kujijenga afya yako ya kiakili. So ukiwa na boundaries ama ukiwa na mipaka na watu, hiyo itakusaidia sana. Watu watasema unaringa, watu watasema wewe ni binafsi, sijui una maringo, sijui nini. No. Umeweka boundary kwa ajili yako. And remember, high standard will protect you from the low experience. So hizo boundaries zenye utaweka ndo itakuepusha sana na vitu venye vinaweza kukuletea maudhi ama vitu venye vitakushushia thamani yako mbele za watu. 'Cause umeweka mipaka, mtu anajua kabisa Swahiba huwezi kumuingilia hivi hivi. Swahiba ukimwendea unamwendea hii na hii na hii gea hivi na hivi na hivi. 'Cause ni mtu mwenye yuko na standard zake na ni mtu mwenye yuko na mipaka yake. Kuna vitu anaweza kufanya na kuna vitu hawezi kufanya. Ukiwa unaona ni kitu huwezi kufanya, sema no, I can't do it. Sifanyi hivyo. I don't do that. I don't do this. Like usikuwe ni mtu wenye una please kila mtu. Wewe kila mtu atakuja kwako unamkubalia chochote anachokuja nacho. Ukiona ni kitu chenye wewe huwezi kufanya, mwambie no. Mimi sifanyi hivyo. Na kama ni kitu cha unaweza kufanya naona kinalingana kabisa na boundaries zako ama kinalingana na mipaka yako yenye umeweka, why not? Utafanya. So standard, like you are setting standard for yourself, si kwa ajili yao, kwa ajili yako, kwa mental health yako, sawa, ama kwa saikolojia yako, ama kwa thamani yako ili zidi kudumu. Unajua thamani yako ikiwa juu, heshima yako pia inakuwa juu kwa watu wanaokuzunguka. So set standard for yourself. You as a woman, you as a smart lady, you have to set standard. Si ndio baby girl? Hatua ya tisa, jitahidi kuwa na mtazamo chanya ingawa maisha yana changamoto. Nikisema chanya namaanisha nini? Nikisema chanya namaanisha positive. You know, Kiswahili sometimes Kiswahili ni kigumu sana. Kiswahili ni kigumu. Na mimi topic zangu huwanga nazungumzia Kiswahili. So nikisema positive lazima nitafute the meaning of positive in Swahili inamaanisha nini. So chanya ni positive. So ingawa maisha ni changamoto sana, try to be positive for yourself. Take it easy for yourself. Sawa? Jaribu kuona kila hali kwa mtazamo mzuri na jifunze kutatua matatizo badala ya kulalamika. Stop complaining. Umeshikwa na tatizo, angalia hili tatizo, suluhu yake ni nini? Solution ni gani? Ni jinsi gani nitakavyotatua hili tatizo? Instead ya kuwa unalalamika kwa watu.
Kaa ukijua ukiwa na complain sana kwa watu pia inakushushia thamani na inakushushia heshima yako, kwa utajulikana huyu ni mtu wa kulalamika saa yote. Sijui oh, maisha ni magumu, oh, sijui nani amenifanyia hivi, oh, sijui nini nini, sijui nini. Like stop complaining. Angalia ni njia gani yenye utaweza kutatua hilo tatizo lenye linakusumbua akili yako. Angalia ni jinsi gani yenye utaweza kuitoa. Sawa? Hatua ya 10. Endelea kuwa mvumilivu. Kubadilika kisaikolojia ni safari, si mchakato wa mara moja. Jipe muda na usikate tamaa unapokumbana na changamoto. Wewe unapitia hali ngumu unasema, oh, I can't do it. Like wewe unakata tamaa. And remember, we only fail when we give up, and giving up is not an option kabisa. Wewe kama mwanamke shupavu, you as a elegant, never never give up kwa kitu chochote ambacho kinakuhusu wewe maisha yako. Usiwahi kata tamaa, usiwahi jikatia tamaa ndani ya maisha yako. Unatakiwa upigane mpaka jasho lako la mwisho, like upigane mpaka hatua yako ya mwisho. Cha muhimu kabisa umweke Mungu mbele kwa hatua zako zote unataka kufanya ndani ya maisha yako. Hakikisha safari yako yote unatembea na Mungu. Chochote unachotaka kufanya mkabidhi Mwenyezi Mungu, ongea na Mungu wako. You can do it. Trust me, you can do it.